KTN.
Kufuatia mauaji ya vijana wawili na watu ambao wanaoaminika kuwa maafisa wa polisi wakati wa maandamano ya Juni 25 katika eneo la Emali kule Makueni, mwakilishi wa kike kaunti hiyo Rose Museo leo amehutubia mamia ya wakazi mjini Emali akishtumu serikali kwa mauaji hayo, huku akitaka serikali kuweka mikakati mwafaka ili kupunguza ufisadi ambao uliosheheni serikalini ili vijana wapate nafasi za ajira. Haya yanajiri wakati familia ya Jackson Mutisia, kijana mwenye umri wa miaka 23 na ambaye aliuawa siku hiyo ya maandamano ya Emali, ikikosa fedha za kumzika mpendwa wao.
Mama nu agency ulu siukwata mbesa siende na biashara ya biashara. Itwakwata ripoti kana nukitoneka kikundi cha bodaboda.
Na nirudi kukashifu kabisa mambo ya uuaji wa watoto. Serikali hii imefanya mambo ambayo si mazuri, kuweza kutuulia watoto kila wakati. Polisi wawe marafiki, lakini wasiwe maadui, na kuweza kuua watoto sio suluhisho la kuleta utaratibu Kenya. Kuua watoto sio kuweza kuleta kumaliza ufisadi. Ufisadi lazima rais mwenyewe akaweze kuwajibika na kuona ni vipi atamaliza ufisadi, ni vipi atamaliza mambo ya uuaji, ni vipi ataweza kukutana na watoto hawa, kwa maana watoto hawa wanalia, wamesoma na hawajapata chochote.
Unaendelea kutazama taarifa za KTN leo jioni hii mtazamaji, tunakwenda kwenye pumziko fupi, nitarudi baadaye tuendelee na taarifa zaidi katika sehemu ya pili. Endelea kutazama.